Tulikuwa kwenye sababu za sisi kuomba.
Okay.
Sehemu ya tatu tulikuwa.
Sehemu ya tatu, ili tusiingie majaribuni.
Amen.
Hebu tuingie sehemu ya nne ili tupokee haja tulizoziomba. Naomba nisomee ile Yohana 14, 13 na 13 ili tupokee haja, mahitaji yako. Mahitaji, umelala hapo, kuna mahitaji, viko vilio. Ili vilio vinyamaze, vinataka maombi. Omba. Kwa nini tuombe? Ili tupokee haja au mahitaji ambayo unakwenda kuyaomba. Maombi ndio yanatoa mahitaji. Mahitaji hayajibiwi bila kuomba. Nataka nikufundishe kitu hapa. Na maombi lazima, sharti la mtu muombaji lazima amjue Yesu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wokovu unakusaidia kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia kwako ndipo anakupa nafasi ya kuomba. Hebu tuangalie kwa kifupi sana vizuizi vya maombi. Mambo ambayo anafanya maombi yasijibiwe. Vizuizi vya maombi. Kuna mambo yanafanya maombi yasijibiwe. Kizuizi namba 1, dhambi isiyotubiwa. Dhambi inazuia maombi. Kama una dhambi leo lazima utubu. Ndio tunaanza hapo kupatana na Yesu. Sasa kizuizi namba 1 kinaitwa dhambi. Nisomee Mithali 15:29.
Bwana yu mbali na wasio haki,
Bwana yuko mbali na wasio haki,
bali huisikia sala ya wenye haki.
anasikia maombi au sala ya wenye haki. Kwa hiyo vizuizi vya watu wengi hawajibiwi maombi ni dhambi iliyokaa mlangoni pa moyo. Dhambi imekutawala, dhambi imeshika maisha yako baba, mama, dhambi imeshika huku unamtaka Mungu akusaidie, haiwezekani mpaka uingie kwenye toba na kujitakasa. Maombi yameshindwa kujibika kwa sababu ya dhambi. Leo ni lazima utubu na kumrudia Mungu. Hebu tuangalie kizuizi kingine. Kizuizi namba 2 ni maisha yasiyompendeza Mungu. Maisha yasiyompendeza Mungu. Haya sasa ninazungumza ni mwenendo kwa ujumla maisha. Ndio maana Paulo anapomwandikia kijana wake Timotheo anamwambia ya kwamba Timotheo, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika mwenendo, katika usafi na katika imani. Anapozungumza usafi ni wa kiroho, kuepuka dhambi. Anapozungumza imani ni hiyo, imani ni kumcha Mungu. Kwa hiyo uwe kielelezo. Kanisa la kwanza, watu waliokuwa Wakristo wa kwanza walikazia sana utakatifu. Mahubiri yote yalikuwa ni kuacha dhambi na utakatifu. Leo mahubiri haya hayana kibali. Ukihubiri utakatifu hawapendi. Lakini sikiliza nikwambia, hakuna injili itakayosimama isimseme utakatifu. Hiyo ni injili feki. Lazima watu wajue kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote kinachopandwa ndicho kinachovunwa. Mafanikio ya maisha ya kila mtu ni kutengwa na dhambi na uovu. Hapo ndipo mtaji wa maisha unapotokea. Kwa gharama yoyote, achana na uovu. Kama uko kwenye kanisa, kiongozi, sijui nani, mshirika, na uko nje, sikiliza nikwambie, tengwa na uovu. Nimeona hata watu wengi ambao unafanya nao maombi, ukiwauliza vizuri, maisha yao yana makovu mengi. Kwa hiyo nimekuja kugundua makovu ya kiroho yanaleta taabu sana ya maisha. Kwa hiyo unapoishi maisha yasiyompendeza Mungu, unakuwa mbali na Mungu, hata ukiomba maombi hayasikiki. Jitahidi sana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili asikie maombi yako, maisha yako yawe ushuhuda mzuri mbele ya jamii, mbele ya Mungu na mbele ya watu wa Mungu. Lakini hebu tuangalie kizuizi kingine, ni kutokusamehe. Uchungu, kisasi. Asamehe mume wake, asamehe mke wake, hasamehe watoto. Kusamehe ni muhimu katika maisha ya wokovu, au maisha ya kumcha Mungu, au maisha ya kupokea majibu, au maisha ya kutaka kuomba ujibiwe. Msamaha. Huwezi kumwendea Mungu na uchungu na watu. Huwezi kumwendea Mungu kwa maombi una msamaha. Kuna watu hapo wananisikiliza, wengine wamekimbia wake zao kwa sababu wake ni wakorofi, wana maneno, wengine wamekimbia waume zao, alafu wanaendelea na wokovu, wanaendelea kuomba, wanaendelea kumcha Mungu. Sikiliza nikwambie, maombi yenye kutokuwa na msamaha hayana majibu.
Samehe watu wanaokuudhi, tengeneza mazingira. Biblia inasema tafuteni amani kisha muifuate, na Biblia sehemu nyingine inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu hawezi kumuona Mungu asipokuwa nao, ndio ufuate. Sikiliza nikwambie, lazima uwe mtu wa msamaha. Kusamehe ni muhimu sana katika maisha ya kutembea na Mungu. Usiposamehe huwezi kusamehewa na Mungu. Paswa kuwa na roho ya msamaha na kusahau. Hii ni kitu kingine, kusamehe na kusahau. Maombi yako yasizuilike. Lakini tuangalie jambo lingine, vizuizi vya maombi ni ulimi usiozuilika. Ulimi usiozuilika. Hii ni sentensi ngumu. Kuna watu wamejaliwa kuongea. Ulimi usiozuilika, usengenyaji, anaongea toka asubuhi maneno zaidi ya 3000 yamejaa fitina, usengenyaji. Watu wana maneno, fitina, uzushi, faraka, matukano, manunguniko, maneno yasiyompendeza Mungu ni moja ya vizuizi vya maombi. Zuia kinywa chako kisiwe na maneno mabaya, maneno machafu, maneno ni sawasawa na dhambi nyingine zozote. Sasa hivi ni baadhi ya vizuizi vya maombi. Unatoka kusengenya na kusema mchana kutwa, usiku na kwenda kwenye maombi na manunguniko, hutamuona Mungu.